Asante sana. Kwanza nataka kusema kinagaubaga na nataka hii maneno ifikie mtu anaitwa Moses Kuria, ya kwamba wewe Moses Kuria, nimeona ukisema unajaribu kutafuta Mukunji. First nataka kusema usitumie jina yangu kutafuta pesa kwa president. You need to understand your space and your place. Mimi nimekuangalia ukikuja Mbeere North kufanya sarakasi ndiyo kiti isiende na vile wananchi wa Mbeere North walivyokuwa wanataka. Sasa umeanza kuchukua watu kama Koimburi, the weaklings in the support of the people. Na nataka kukuambia who is Mukunji. First of all, Moses Kuria, wewe ulipata kura 20,000 pale Kiambu. Mukunji constituency yake yote alichaguliwa na over 92% ya wale wananchi wanaishi Manyatta. Embu mzima na hata Mount Kenya mzima, they are fully in support, na ni kwa sababu ya kujua I am a man of a stand. Wewe Moses Kuria, you have never stood for anything in your life. Wewe kazi yako ni broker ya kutafuta pesa through other people. You made 30 million through Mbui in the by-election ya Mbeere North. So you need to keep off. Na when you are mentioning my name, you need to know Mukunji is a man of stand. And I've proven that kwa sababu nimesimama na wananchi kutoka ile wakati nilipewa nafasi ya uongozi. When it comes to finance bill, nilisimama kidete against every odd, kwa sababu wananchi walikuwa wameongea. When it comes to the young people, nimesimama kidete wakati abductions zinaendelea, na imefika mahali even nikaitwa terrorist kwa sababu ya kusimama na Gen Zs. So my friend, look for another story, tafuta propaganda mpya ya kujitafutia kitu ya mfuko. And my stand in the political status of the nation is not a personal stand. It is a stand that is well connected to the people I lead. Mimi, I cannot support a government if a government is not fulfilling the promises that it is supposed to fulfill to the people. Tulitembea kwa siasa tukawa promise maneno nyingi, lakini kitu ya kwanza kufika, we have made the lives of our people very difficult. Saa hizi tukiongea, watu ya macadamia, the farmers of macadamia wanauza macadamia 30 shillings. Wakati tulikuwa napata nafasi tuliwa promise tutawapea guarantee minimum return. Saa hizi we are speaking, the young people have no hope, na president mwenyewe anaongoza conmanship against the young people. Unaambia watu utawapea 50,000, unawapea 22,000. Then hata before wafanye biashara unawakata ushuru. How dare you? 22,000 na ulikuwa umesema utapea watu 50. Instead of the government coming in kuongeza ifikishe 100,000 ndio watu vijana wafanye biashara ya maana. I cannot support such a cause and my people know it and it is very clear. I cannot support a government wakati watu wanahangaika na magonjwa because the dysfunction SHA program ile ambayo inafanya watu wakienda hospitali they don't have what they expect from the medical care. That's the only way. And mimi naomba Mr. President, you have to apologize to the people because you are a liar, you lied to them, na umeendelea kuendeleza uongo, umefikisha uongo mpaka Singapore. Umeacha bottom up, umeacha hustler, sasa umeruka, umepeleka uongo mpaka Singapore. And hiyo pesa unatumana ya kununua Mukunji, wachana nayo hiyo, don't bother. Don't bother sending Moses Kuria and the others. I don't have a price tag. Mimi msimamo yangu ni msimamo ya mwananchi, na mwananchi ndiye sauti ambayo mimi nafikisha katika bunge. And we are going to have a candid conversation.
Moving forward in this nation. Kwa sababu kitu ya kwanza, sasa we have a serious crisis in the education sector. Extreme crisis. Ile ambayo watu hawaongei. Right now we are having grade 10 student, over half of them have not reported to schools. And we are here talking about sijui giving somebody a second term. A second term must be earned. It is not a guarantee for anybody. And I'm the last person to betray the will of the people of Kenya. Maneno yote tukiongea, tunaongea lugha ya wananchi. Huyu mtu anaitwa Koimburi, na ni vizuri nishauri Koimburi. Koimburi, you have been conned. You have been duped. Moses Kuria anatafutia brother yake nafasi ya kukuwa mbunge wa Juja. Wewe umeingia box yake, unaenda kuongea upuzi, umetusi viongozi ambao umesimama na wao. Sasa saa hizi mwishowe wewe umepoteza even the little you could have gotten pale Juja. Sasa ule mtu atapata kiti ni brother ya Moses. Moses ametengeneza pesa through your name. You are a foolish man. Lakini ni sawa tu. Otherwise, thank you very much.